Your ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Expozinga. Yes, the first video tumefanya ya IEBC, by the way, it has been pulled down. So we're doing it the second way. Probably this is no offense. Now, I want to bring this to the attention of the public, especially Kenyans, because we are now practicing a very important, vital part of our lives as adults, registering to be voters. This is very important because it allows you to elect and send home some of the leaders you are not very, very okay with what they have done so far as you have selected or elected them in the offices. But there are also some malpractices going on within these polling stations or voter registration stations. Okay, and also some lies that are online that, oh, it is stopping, it is ending by the end of the October. No, it is an ongoing process that you will continue to register as a voter until that time when we will be nearing electioneering period. Now, there is a problem that is happening. Some of these IEBC officers who are doing the registration, they are somehow not registering the locations of the specific areas that the persons have chosen to go and vote. For example, if you are put in a place where you will not vote, for example, you are registering in Githurai, and then you find that the registrar or the officer decided to put you in Lang'ata. Now, that means that you will not be able to vote out an MCA, an MP, a governor, or a senator, or a women representative of your region, because the location says that you're supposed to vote elsewhere. So your vote will be null and void. You need to understand that. And that's why we are calling out all these malpractices. And what type of malpractices am I talking? They placing you in a wrong location. So let us just go ahead and listen to some of these persons who have undergone this, so that the officials of the IEBC can be aware that they have some officers that are rogue and already have been bought by politicians.
Experience. So today I went to register as a voter, Dago South. If you're in Kawangware, you know where I'm talking about. Aya, me, I'm there, seated, waiting for my turn. Two guys walk in. And then one of them asks me, Dagoretti North ama South? And then me, I'm like, ah, see you, unajua, like, mi nilikuwa nafikiria nataka ku apply. Mi nikamwambia, I think unaweza register. Akaniambia, no, una register wapi? Mi nikamwambia South. Akasema, ukiregister North, utalipwa. I'm like, what do you mean nikiregister North nitalipwa? Alisema ukichange to North, utalipwa. Then me, I'm like, what do you mean? WTF? And then he's like, hapana, wewe enda useme unataka kuregister North from South, alafu utalipwa. Me, I'm like, no, mi niko sawa. What do you mean? No, me, I'm good. And then he's like, uko sure uko sawa? Yani ile yenye ana try kuinsist to a point yenye it's even irritating. Me, I'm like, no, thank you. And then that instance got me thinking how effed up our polling stations are. That is happening inside a polling station. It's not like the officers don't know. They know that registering, not polling, that registering station. It's not like those officers don't know. They know. And this is, yani nimejiuliza, hizi vitu zina happen in how many registering stations? Nani, everyone is sweeping it under the rug. I really hate how our government operates, to be honest. I hate culture handouts. Yani, juu unajua, juu ni vijana tu, unaona ni vijana wa mtaa. Let me not even talk about how they reacted. Story for another day. But I really hate it. Yani, hiyo nimejiuliza tu maswali tu 1000 juu niko like, ni watu wangapi wanafanyiwa hivi ati ndio upewe kitu kidogo? Surely 50 bob, 500, 200, like, yeah.
So guys, mkienda kuchukua kura, by the way, mkuwe so careful. So this is what happened to me. Juzi nimeenda ku register. I'm a first time voter, by the way. So nimeenda kuchukua kura yangu. And then kuna some, I think it was a MCA alikuwa ameleta, anachukua wasee huko, anawaleta, anawalipa waregister kwa ward yake, okay? So si mimi nimekam, nimepeana ID zangu, nimeshasema mimi nataka kuregister, nataka kuvotia kwa polling station fulani, iko area fulani na iko ward fulani. Sivyo ndo nikaandika kwa karatasi. And then sa ile tunaingia Juni, unaandika, then una submit huko, and then unangoja jina yako itwe uende so ufanye hizo registration. So si mimi nimekaa kwa line nangoja niitwe.
Wakaita jina yangu, nikaenda huko ndani, wakachukua fingerprints, wakachukua hizo information nilikuwa nimeandika kwa karatasi, wakaandika kwa wakaweka kwa some machine ziko hapo, wako nazo, wakachukua picha. And then saa ya mwisho, saa ile after hiyo process imefanyika, kuna another lady amekaa hapo mwenye saa anakupatia ka karatasi kadogo kakuonyesha usha register. So mi nimeinama hivi kwa hiyo karatasi, naangalia, najaribu kuangalia, ai, si paper nilikuwa nimeandika na register kwa ward fulani, sawa? Naangalia naona nimechenjiwa, nimewekwa somewhere else. Nauliza, we, mali nimewekwa mali penye huyu MCA amegather watu wake wakuje waregister hapo, ndio time ya voting waenda wamvotie yeye. Mimi nakuja napata wameniexchangeia, wameniandikia the same area ya huyu MCA. So niko zile za like, we msichana mwenye uliandika hizi vitu, nikikuja kuregister hapa nilikwambia nataka ward fulani, sawa, yenye iko area fulani yenye mimi niko comfortable kwenda kuvotia huko, umeelewa? So manze, kuwa careful sana ukienda kuregister for kura yako, because hawa sawa wana change. Unaona, kuna mtu amekuja hapo amepeana do kwa hawa watu wanafanya hizo ma registration. Unapata siku ya voting ati umeenda kuvote kwa ward yako, unapata we kumbe we si voter wa hapo, umerushwa sijui wapi kwingine huko mahali penye hujui. So before submitting anything, ukiwa hapo kwa mahali pa kuregister, make sure umecounter check na umeangalia kila kitu yako iko correct, kwa sababu hapo pia kuna politics mingi sana. Alright, yeah, one love, na mwende mchukue kura manze, tuache kelele mingi za online. Register for nasikia vibaya sana nikisikia ati wenye wameregister so far countrywide ni 20,000. Man, twendeni tuache mchezo, tuache jokes, twendeni tuchukue kura, au sio? Yeah, one love.